Mengine anayoyalenga, wayasuddakum an dhikrillahi, anakunyimeni wakati wa kumkumbuka Allah, anakuzuilieni musiwe na tabia ya kumkumbuka Allah. Wa ani sala, na jengine anakuzuilieni kwa kutumia vitu hivi msilipe umuhimu suala la sala. Allah hamumfahamu, hamumkumbuki. Maana kumkumbuka Allah kuna maana pana. Mama Aisha radhiallahu anha aliulizwa kuhusu tabia ya Mtume, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alikuwa anamkumbuka Allah kwenye nyakati zake zote. Ahyan ni plural ya neno hin, yani hinum baada hin. Kwenye dakika zake zote za usiku na mchana, Mtume alikuwa yeye na Mola wake wapo karibu, moyo wake unamkumbuka Allah saa zote. Kwa hiyo kumdhikiri Allah sio kama tunavyofanya sisi watu wa Kadiria peke yake. Mtume akikoga chooni, katoka chooni, kwanza akiingia chooni kuna dua anaisema, anaengeji kitendo chake cha kuingia chooni kwa kukiunganisha na Allah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ziko nyingi hizo adhkari, lakini hii maarufu mnaijua. Ndo anaingia chooni, anaongea na Allah. Kwa hiyo kile kitendo kakisajili kwa Allah, kinakuwa regarded ni ibada. Hakuna dakika anayopita yeye hajajiengeji moyo wake kwa Mola wake. Kisha toka chooni, kisha piga adhkari za chooni, anaenda kuvaa nguo. Basi kitendo cha kuvaa nguo anakiunganisha na Mola wake. Mtume anasema alhamdulillahi alladhi kasanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, namshukuru Allah ambaye kaniwezesha kuvaa nguo hii pasi na hila inayotokana na mimi wala nguvu, kwa uwezo wa Allah ninavaa hii nguo. Kwa hiyo anavaa nguo, anamkumbuka Allah, hajaweka space hata ndogo, moyo wake haumkumbuki Allah. Akijitizama kwenye kioo, labda anachana nywele zake, akijitizama kwenye kioo Mtume, kuna dhikri ya kujitizama kwake kwenye kioo, anasema Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, e Mola wangu, kama ulivyofanya uzuri kwenye kuniumba kwangu, naomba unifanyie uzuri tabia yangu pia. Kiumbo umeniumba vizuri, na tabia nijalie niwe na tabia nzuri. Kajiona kwenye kioo. Mnanifahamu sijui? Kwa hiyo Mama Aisha alivyosema kwenye nyakati zake zote Mtume mambo yake yote anamkumbuka Allah, ilikuwa ni hivyo. Akivaa kiatu anamkumbuka Allah, akitoka nyumbani kwake anamkumbuka Allah, akiingia nyumbani anamkumbuka Allah, akiingia sokoni anamkumbuka Allah. Nyakati zake zote kajiengage kwa Mola wake. Wewe ukiwa mtu wa kamari na pombe unapata muda wa kufikiria haya? Aliingia katika eneo Mtume akawakuta watu wanafurahi, maongezi yao waliokuwa wanaongea yamewapa furaha, wanacheka. Mtume akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake kaimiliki, lau taalamuna ma a'lamu, ingelikuwa nyinyi mnayajua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, wallahi mngelikuwa na muda mchache sana wa kucheka na muda mwingi mngekuwa mnalia. Lakini mmeacha kila kitu, mnaua nyoyo kwa kicheko tu, mnacheka sana. Na alikuwa Mtume anakataza tabia ya mtu kucheka sana, anawaambia inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, kucheka sana kuna uua moyo. Moyo ulio hai, ulio active, unakuwa unamkumbuka Mola wake saa nyingi. Shaitani hataki hilo. Yani ingelikuwa tunaishi hivyo kwa kumkumbuka Allah saa zote, Mtume alisema katika occasion nyingine, tungekuwa tunapeana mikono na malaika humu ardhini. Lakini usimkumbuke Allah, moyo wako uwe hivi hivi tu mtupu mtupu, akuhamasishe kufanya haya mambo ya ajabu ajabu. Na ukitopea kwenye mambo mengine hayo, ndo unahama kabisa katika kumkumbuka Allah au kusali. Hiyo swala yenyewe utaikataa, useme haina faida yoyote.
Kwa hiyo hapa akasema Allah sababu ya kukataza matumizi ya hivyo vitu, innama yuridu shaitanu, kwa hakika anataka shaitan an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, kuweka kuzalisha baina yenu uadui na ugomvi, uadui na chuki, muchukiane. Fil khamri wal maisir, kwa kutumia pombe na kamari. Ma yuridu shaitanu bihadhihi arradhaili, shaitani hakusudii jengine kwa kukuhamasisheni machafu haya, ila isipokuwa analolitaka iqa'u aladawati walbaghdha, ni kupandikiza kwenu uadui na chuki, baina almu'minina, baina ya waumini, fi shurbihim alkhamri, kwa kunywa kwao pombe, walaibuhum alqimar, na kucheza kwao michezo ya kamari. Mengine anayolenga shaitani, wayasuddakum an dhikrillahi wa ani salah, mkitumia vitu hivi shaitani anamudu kukudhibitini, kukuzuilieni kumkumbuka Allah na kukuzuilieni kuona umuhimu wa sala. Hamtosali, hamtomkumbuka Allah. Kama sisi hapa, ukitoka ukaenda nyumbani kuna msosi, unaingia kwenye dining room na miunzi fyu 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 fyu, umeona chakula unachokipenda. Hakuna cha bismillahi, ukimaliza hata hukumbuki alhamdulillahi, hakuna dua unayoomba. Wewe ukishamaliza kufukia, huyo unaenda na mambo yako tu. Yani hata mnyama ana afadhali, maana mnyama vile ndo alivyoumbwa alivyo. Wewe binadamu hukuumbwa hivyo. Shaitani akikumiliki hakupi fursa hata kidogo ya kuwa wewe ujiengeji kwa Mola wako kila wakati. Hataki unyokewe, hataki ufanikiwe. Yani wayamnaukum, shaitani anakuzuilieni bil khamri, kwa kutumia pombe, wal maisiri, na kamari, an dhikrillahi, anakuzuilieni nyoyo zenu kumkumbuka Allah, kumtaja Allah, alladhi, Allah ambaye bihi salahu duniyakum wa akhiratikum, kumkumbuka kwake ndiko kunako kutengenea kwa dunia yenu na akhera yenu. Dunia yako inanyoka ukimjua Mola wako, na akhera yako utafanikiwa kwa kumjua Mola wako. Hakuna mahusiano kati yako na Mola wako, utafanikiwa vipi? Huwezi kufanikiwa. Wa ani salati, jengine shaitani analolitaka kwa kutumia pombe na kamari, akuachisheni sala. Na sala huwa hiya silatun baina al-abdi wa rabbi. Sala ndicho kiungo, ndiyo means ya mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. We unaishi katika ardhi hii, mawasiliano na muumba wako huna, hata hujui kabisa, umesahau kama wewe umeumbwa. Unakwenda tu kwa sababu unajiona una akili sana ya kutafuta pesa, pesa zinaingia, unakula unachotaka, unaenda unakotaka, basi unajisikia uko huru, unajiona ni mwenye akili. Hata huyo aliyekuumba hana akili kama wewe mwenyewe. Shaitani inakuwa hapa kafanikiwa kukukatishia mahusiano baina yako na muumba wako, anakuwa yeye kwa upande wake kafanikiwa kukupotosha wewe au kukupoteza. Kwa hiyo anakuzuilieni na kumkumbuka Allah ambaye ndiyo mafanikio ya dunia yenu na akhera yenu. Wa ani salati, na anakuzuilieni kuiendea sala, allati, sala ni ibada ambayo hiya imadu dinikum, sala ndiyo nguzo ambayo dini yenu yote imetegemea nguzo hiyo. Sasa kama hiyo nguzo kaivunja shaitani, wewe unakuwa huna dini, unaishi bila dini, na ndo anavyotaka. Kachukua tenda tangu siku alipoambiwa kalaaniwa, kasema nitakuthibitishia hawa uliowatukuza kuliko mimi, nitakuthibitishia hawana maana yoyote hawa mbele yangu, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kulia yao, kushoto yao, wala tajidu aktharahum shakirin, hutawakuta wengi wao wakakushukuru wewe. Araitaka hadha alladhi karramta alayya, umewaona Allah hawa viumbe ambao ndo umewapa karama, umewatukuza kuliko mimi, yani wao wawe watukufu, mimi ndo nisiwe mtukufu. La in akhartani ila yaumi alqiyama, wallahi kama utanipa muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakwenda kuwapoteza kizazi cha Adamu wote, watanshinda wachache tu utakaowalinda mwenyewe. Sasa lengo la shaitani, wale walioambiwa awape heshima, amuheshimu baba yao, yeye hakuwa tayari kufanya hivyo.
Na badala yake kachukua tenda kumthibitishia Allah, hawa ulioonyesha kuwa wao wana heshima, nitakwenda kukuthibitishia kwa vitendo, practically hawa hawana heshima mbele yangu. Kwa hiyo wanatuchukua wengi. Kama ilikuwa wewe upate heshima au uwe mheshimiwa, anataka shaitani amthibitishie Allah, huna cha heshima, huna chochote, na wewe unamkubalia. Akikushawishi kwenye haya ya kukuharibia, unamkubalia, unakubali kuharibikiwa.